Maelezo ya ziada, Mheshimiwa Mkurugenzi, utapata kutoka kwa coordinator UNICEF kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo Amali. Yeye ndio atatolea maelezo ya ziada. Mimi kazi yangu kubwa ni kuweka tu tayari na kuwakaribisha kupokea haya ambayo yanahitajika kutendeka hapa mbele. Jamani, tuwe makini tuweze kusikiliza zoezi letu hili la ufungaji wa shughuli yetu ambayo imetuweka hapa kwa muda wa siku 4, na natumai kwamba mafunzo yalikuwa mazuri, kila mmoja amenufaika. Nisiseme mengi, tushachoka, lakini tumefurahi. Coordinator, karibu.
Asante sana. Ndugu wawezeshaji wetu kutoka IPA, Community Initiative Company kutoka Dar es Salaam, ndugu wanafunzi na wafanyakazi wa VTA na elimu mbadala, asalamu alaikum. Kwa ruhusa yako mgeni rasmi, naomba nitoe maelezo machache kuhusiana na issue ambayo ilikuwa iliyotukutanisha hapa ili kuweza kujua kidogo, alafu baada ya hapo tumkaribishe mwenzetu kutoka katika taasisi ya IPA na wao waelezee kidogo. Nafikiria ni sehemu ya shukurani, alafu baada ya hapo tukupe nafasi wewe uweze kutuhadithia mafunzo yetu. Kwa ufupi, ndugu mgeni rasmi, hii programu ambayo tunataka kuifunga leo hapa ni programu ambayo imo katika programu za utekelezaji wa mradi wetu wa Out of School Children na ipo katika eneo la kuimprove ile learning environment katika skuli, tukiwa na target ya malengo ya kwamba baadaye sasa na sisi tuweze kuzalisha kupitia kwenye vituo vyetu. Na tukifanya hivyo, ile kampeni hasa kubwa ya kuweza kutoa huduma hii itasaidia sasa kuweza kufikia yale malengo ambayo yanakusudiwa kwenye eneo hili la huo mradi. Kwa hiyo waliokuwepo hapa ni miongoni mwa wanafunzi, sio wengi, wafanyakazi ndio wengi zaidi kutoka VTA, Mwanakwerekwe, Mkokotoni pamoja na Kunduchi. Halafu pia kuna na wenzetu kutoka Mbadala, Raha Leo na Forodhani. Kwa hiyo wote kwa pamoja sasa hivi wamekuwa ni timu na wamepewa taaluma. Tunaamini kwamba wamefanya kazi vizuri na tulijifunza kupitia kwa wakufunzi wetu kwamba walithibitisha kwamba wamepata wanafunzi wazuri na waelewa, na bila shaka kwamba wamemaster hii course. Ilikuwa ni ya siku 3, juzi, jana na leo ndio tunahitimisha. Kwa maelezo machache hayo, tukiwa na kwenye lengo la kampeni ya kudhibiti au kuingia kwenye hedhi salama kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, hasa wale wa darasa la wale wa msingi, tutakuwa kwa kupitia programu hii nafikiria kwamba tunaweza kufikia hatua muhimu ya kuweza kudhibiti hilo tatizo ambalo linawasumbua ndugu zetu wa kike. Kwa hiyo labda kwa ufupi sana, bila ya kuharibu utamu wa mambo mengi ambayo wamejifunza, niishie hapo ili tuweze kumkabidhi kidogo mwenzetu, kumruhusu kidogo mwenzetu wa dakika 2-3 na yeye azungumze machache ili tumpe mkurugenzi wa mafunzo ambaye ni mwenyeji wetu hapa, kuruhusu wewe sasa kuweza kutuhadithia. Asante sana.
Kwa majina naitwa Flora Clement Mgodi. Mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa IPA na mwanzilishi wa hii kampeni yetu au kampuni yetu ya utengenezaji wa pedi za taulo za kike za kufua, ambayo lengo ni kuweza kuwafikia mabinti wengi, cha kwanza, ambao hawana uwezo na wako vijijini. Kwa hiyo hawana ile pesa ya kutosha kujinunulia taulo zao kila mwezi. Kwa hiyo sisi pamoja na ofisi yako tunashukuru sana kwanza kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kuja kuwafundisha walimu pamoja na wanafunzi namna ya kutengeneza hizi taulo. Mimi napenda kusema ukweli kutoka moyoni ni kwamba wameiva. Na hizi utapata, natumaini utapata wasaa watakuonyesha vitu ambavyo wamevishona kwa muda wa siku 2, wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi napenda tu niseme asanteni kwa nafasi hii. Napenda sana kuwashukuru kwa kampeni hii na tuendelee kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha tunapunguza changamoto na tunampeleka mtoto wa kike mbele zaidi. Asante.
Kwa hiyo kwa sisi tumepata faraja kubwa na tunakushukuruni Na pia kwa Pemba yatafanyika katika kituo chetu cha vitongoji. Kwa hiyo washiriki wa kule watakuwepo katika kituo chetu cha mafunzo ya amali vitongoji. Kwa hiyo sina zaidi isipokuwa na kukaribisha wewe mgeni rasmi uje kutuahirishia mafunzo haya. Karibu sana.
Flowi mafunzo oye! Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima na afya tukaweza kufika hapa na kuweza kupata hiyo taaluma, lakini tumuombe pia atujalie kile ambacho tumekusudia basi kiwe kimetimia lile lengo ambalo tumekusudia. Kipekee mimi nimefarijika sana kuwepo hapa na kutekeleza ile agizo kwamba la kuhairisha haya mafunzo. Na nimefarijika kwa sababu ni kitu ambacho kinanihusu kama na mimi ni mwanamke. Nimefarijika sana. Lakini kipekee kabla sijaendelea, nipongeze kwa dhati kabisa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi kubwa inayochukua katika kumjali mtoto wa kike ama kujali wanawake na kuhakikisha tunakwenda mbele zaidi. Hongera zake sana Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi oye! Hii ni mifano dhahiri na kuonyesha kwa vitendo kiasi gani serikali inatujali sisi watoto wa kike. Lakini pia itapunguza wanafunzi kuona kwamba naona aibu kwenda skuli. Kwa sababu gani? Ameshindwa, yani hana uhakika kujistiri, ameshindwa kujistiri vizuri. Lakini hizi kwa sababu zimetengenezwa kwa kiwango vizuri, hazivujishi, ziko vizuri, basi itamhifadhi vizuri zaidi na itaweza kusoma kwa kujiamini zaidi. Kwa hiyo mafunzo haya yanatija sana. Yanatija sana kwetu, kwa wanafunzi wetu, lakini kwa jamii kwa ujumla. Nikuombeni hii taaluma tumepewa tuitumie sisi, lakini vile vile tujaribu kuwapa na wenzetu, tusiwe wachoyo katika kutoa taaluma. Lakini na sisi tukaitumie vile vile katika kuzalisha, kuisaidia jamii yetu. Mimi nikiri kwamba kupitia huu mradi wa kuwarudisha watoto skuli, kweli changamoto hii imekuwa kubwa. Watoto wengi kabisa katika waliotoroka, hiyo ni moja ya ile changamoto ambayo wamekutana nayo. Lakini kupitia mradi huu na mambo mengine mengi yaliyofanywa hasa katika kuboresha au kuimarisha miundombinu ya vyoo, na haya mengine, itasaidia sana kuepusha hizo changamoto, na tutaweza sasa watoto wa kike kusoma kwa amani na kwa kujiamini zaidi. Na kushukuru sana sana wakufunzi, na imani hizi siku tatu mmetumia muda huu ipasavyo, maana nimejaribu kudadisi, nimetumia saikolojia yangu, nimeambiwa tumewiva na mna uwezo wa kutengeneza vizuri sana. Kwa hivyo hiyo ni habari njema kwetu sisi, tushakuaminini, na mimi ndio nitakuwa balozi pamoja na wenzangu hawa kwamba tukutumieni katika kuzizalisha hizi
Mimi nataka tu nikufahamishe kwamba hii imeshonwa na Zakaria. Zakaria ameshona yule pale kijana ndio ameshona hii.
Sasa kama umekaa mbali. Wabichi.
Kwa hiyo kitendo cha kwamba yeye ameweza, ni mtoto wa kiume na ameweza kuishona hivi vizuri kama tulivyomwelekeza, kwa sisi ni ushindi.
Sifa nzuri huko.
Ndio maana nakwambia wameiva.
Mkurugenzi hujaitendea haki, unatakikana uikamate kama hivi. Au sio?
Flo. Jamani, tunajifunza, katika kujifunza hakuna aibu. Haya mambo tunayo, tunaishi nayo, kwa hivyo hakuna aibu katika kujifunza.
Naam.
Hongereni sana, nimeona kazi nzuri.